Siku mbili tatu zilizopita, waandaji wa tuzo kubwa kabisa hapa barani Afrika za All Africa Music Awards, naongelea Afrima ile yenye single M zile ambazo always huwa zinatolewa huko nchini Nigeria, walitoa orodha ya wasanii ambao tunasema ni kama wamechaguliwa kuwania tuzo hizo katika vipengele mbalimbali, au kwa Kiingereza unaweza kuwaita nominees. Sasa mjadala umekuwa mkubwa zaidi baada ya msanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa East Africa Harmonize kukosekana au kutokuwa mmoja kati ya wale nominees kwenye tuzo hizo za All Africa Music Awards kwa mwaka huu 2022. So hiyo inamaanisha kwa vitu ambavyo au ngoma ambazo Harmonize amezifanya, wao ni kama wanaona hazijafika mahali ambapo Harmonize anatakiwa kuwa nominated kwenye tuzo hizo katika vipengele ambavyo wamevitoa. So jambo hilo kidogo limezua sintofahamu na mashabiki wengi, baadhi wameonekana kumcheka Harmonize kwa kukosa nomination hata moja, lakini pia wengine wakipinga na kudai kwamba hawajatenda haki. Na hili limetokea mara tu baada ya mwezi kama mmoja hivi nyuma, jarida maarufu duniani la Forbes pia kutomtambua Harmonize kama miongoni mwa wasanii kutokea hapa barani Afrika wanaopeleka mbali mziki wetu huu wa Afrobeats duniani. Wale Afrobeats walitoa orodha ya wasanii wakali hapa barani Afrika. RayVanny alikuwepo, Diamond Platnumz alikuwepo, ila Harmonize akakosekana. Kwa hiyo still akashambuliwa kweli kweli, huku baadhi ya watu wakidai kwamba hawajamtendea haki. Jamani, kwa wale ambao hawafahamu vizuri, siko hapa kujuza nominees kwenye tuzo za All Africa Music Awards, pengine ushazisikia tayari, ila niko hapa kukujuza au tujadiliane. Unahisi kwa nini Harmonize amekosekana pia kwenye hizi tuzo za All Africa Music Awards kwa mwaka huu 2022? Jaribu kuangalia kipengele cha, naongelea hapa East Africa, tunaenda East Africa, Best Male in East Africa, yupo msanii kama Bien, yupo msanii kama Diamond Platnumz, yupo msanii kama Eddy Kenzo, King Saha, Marioo pia amekuwa nominated, lakini pia Mbosso amekuwa nominated, Nyashinski kutoka nchini Kenya amekuwa nominated na RayVanny. Kwa hiyo RayVanny, Marioo pamoja na Diamond Platnumz kutoka Tanzania, bila kumsahau Eddy Kenzo kutoka Uganda, Nyashinski kutoka Kenya na wasanii wengine. Ila Harmonize hajawa na sifa according to hawa All Africa Music Awards. Lakini pia twende kwenye kipengele kingine vikubwa vikubwa, utamwona Diamond ndo yuko hapo. Kipengele kama cha Album of the Year, album ya First of All, nimekuambia kwamba always First of All huwa wanaitem kama album. Kwa hiyo utakutana na album ya Diamond Platnumz First of All, japo ni EP lakini wao wanaitem kama album, na album nyinginezo utakutana nazo hapo. Album kama Love Damini ya kwake Burna Boy na nyinginezo nyingi, Raven Roses ya kwake Rema na nyinginezo nyingi. I don't know hapo ipi itachukua, tusubirie tuone mambo yatakwaje kwaje. Lakini pia Diamond Platnumz utamkuta kwenye kipengele au category ya Artist of the Year, msanii bora wa mwaka, utakuta yupo Burna Boy, CK Dadju, Diamond Platnumz, Fireboy, Tiwa Savage na wasanii wengine. Best collaboration utakutana na wasanii wengine hapo, lakini Mia Moyo ya kwake Marioo akiwa na Jovial utaikuta, Moyo ya kwake Mbosso akiwa na Costa Titch imefanya vizuri sana barani Afrika. So Harmonize ndio hivyo tena, ngoma zake according to hawa wanahisi pengine hazifiki mahali ambapo zinatakiwa kufika. Hajapata nomination hata moja kwenye hizi tuzo za All Africa Music Awards. Jamani, du, hata moja. RayVanny amekuwa nominated, Marioo amekuwa nominated, Mbosso amekuwa nominated na wasanii wengine kadha wa kadha, hata moja. Tatizo ni nini? I don't know. Sasa mashabiki wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Hiki ndo kilichonileta leo hii hapa. Hakijanileta kukusomea categories cause pengine ushaziona tayari. Kitu ambacho kimenileta hapa ni maoni ya waja. Wao wana maoni gani baada ya Harmonize kukosa nomination hata moja kwenye hizo tuzo kubwa za All Africa Music Awards? Mfano huyu anaitwa Brighton Kanumba anasema kwamba Makonde katemwa. Anaitwa Jona anasema kwamba hivi waandaaji wanamwonaje msanii wetu namba 1 Tanzania Konde Boy Komi namba 1 Bakhresa, akaweka emoji za kucheka. Kwa ni kama alikuwa anamkebei hivi Harmonize.
Anaitwa Shizi anasema kwamba mbona hujamweka Mbosso? Anaitwa, hii nilipost kupitia ukurasa wangu wa Instagram kule. Anaitwa Lawrence anasema kwamba yule mwingine hata kwenye mapenzi bora East Africa hayupo. Okay, emoji za kucheka. So anamcheka Harmonize. Anaitwa nani huyo? Anton anasema kwamba Makonde kwa sasa level zake ni za bongo tu. Anaitwa Chikopa Junior anasema kwamba kakaangu yupo wapi Harmonize? Akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Tamale Mohamed anasema kwamba Kajala sijamuona, yuko wapi jamani? Anaitwa WCB namba 1 anasema kwamba Kajala hayupo. Anaitwa Omi nani huyu anasema kwamba Konde vipi, mbona hayupo? Yusuf Shakiru anasema kwamba yule Makonde vipi, tuzo hata za mapenzi hayupo jamani. Du, kwa hiyo mashabiki wengi ni kama wanamkebei hivi Harmonize baada ya kukosekana au kukosa nomination yoyote. Anaitwa B Uduzungwa aliweka emoji za kucheka alafu akasema Konde bana, mtu muda wote anawaza mapenzi afu mnategemea wanie tuzo. Anaitwa Ndege JR anasema kwamba hizi tuzo bana, imagine hadi Nay wa Mitego yupo ila Konde hayupo. Sijui Konde aliwakosea nini Afrima. So anahisi pengine Afrima wamemwonea Harmonize baada ya kukosekana au kukosa kategoria yoyote kwenye tuzo hizo. Anaitwa nane huyu anasema kwamba tuzo za mchongo zimeanza, jeshi ni mtu mmoja tu nchi hii. Anaitwa Sadness anasema kwamba unampa Kajala umeneja, unadhani utafika wapi? RIP Hamo. Sijajua anamaanisha kitu gani. Anaitwa Mshauri Binafsi anasema kwamba Konde yuko busy na mapenzi na bibi kizee. Anaitwa Kijomani anasema kwamba eti Konde hayupo, we hizi tuzo ni za mchongo bana. Anaitwa Robin Msafi anasema kwamba mbona Konde hayupo jamani. Anaitwa Rose anasema kwamba tuzo za mchongo, Konde Boy vipi wakati kila siku anatoa ngoma jamani. Anaitwa nani anasema kwamba Middlesimba, waambie ukweli, acheni kununua nafasi na mkienda mnarudi tupu. Watu wanajua kwa Bongo kuna wasanii wakali kuliko hao, ila mnanunua ili muonekano mnajua na hakuna mnachokijua. So huyu anahisi pengine nafasi hizi zimenunuliwa. Ndugu yangu, hapana, hakuna nafasi ambayo imenunuliwa, ndio iko hivyo. Sema tu waandaaji wa tuzo hizo sasa, kama mnataka kuwapelekea lawama, mwapelekee lawama waandaaji tu. Anaitwa nani huyu mwingine anasema kwamba hizo tuzo ni tuzo za mchongo. Jamani, so kumekucha na makucha yake. Nilikuwa nataka kusikia maoni ya watu baada ya Harmonize kukosa nomination yoyote kwenye hizi tuzo. Na ngoma nyingi za Harmonize by the way amekuwa akizitoa, zimekuwa zikiishia hapa hapa East Africa. Unajua ngoma kama Mia Mall ya kwake Marioo imetembea sana, imeenda mpaka Nigeria, imefanya vizuri. Moyo ya kwake Mbosso Khan akiwa na Costa Titch imefanya vizuri sana, that's why imepata nomination. RayVanny ngoma zake zinafanya vizuri sana kimataifa, so it's better. Kuna namna mimi namshauri Harmonize inabidi ajitafakari na aanze kutoa international hits. Masuala ya kutoa ngoma kwa ajili ya wana East Africa hapa hapa sidhani kama yatamsaidia sana. Unajua angekuwa hawa tu peke yao basi tungesema basi hawa ni wa mchongo. Alafu hawa sio wale, kumbukeni kuna zile ambazo huwa zinatolewa Marekani nazo zinaitwa Afrima, huwa zina double M. Zile huwa zinaitwa African Music Magazine Awards, na hawa huwa wanazitoa za kwao nchini Nigeria. Kwa ni kubwa hizi. Hawa wanaitwa All Africa Music Awards. Kwa sidhani kama mfano wale waliotoa ile article kwenye jarida maarufu duniani la Forbes walikuwa wana makosa. I don't think so. Kwa hiyo inabidi kidogo Harmonize ajitafakari, la sivyo unaweza ukahisi kila mtu anakuonea. Maoni yako wewe ni yapi kuhusiana na hili? Unahisi ni sahihi kwa Harmonize kukosa nomination hata moja kwenye hizi tuzo za All Africa Music Awards au wamemuonea? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.